Mataifa yote, ukamtegemeza kwenye mataifa yote, injili ya mabadiliko ikajulikana. Bwana Yesu, ulijulikana, mataifa yote yalikujua kwamba wewe ni Yesu, kwamba wewe ni mfalme, kwamba wewe ni jemedari, kwamba wewe ni mkuu. Bwana, wewe ni Masihi. Bwana, walikuita Masihi kwa sababu waliona ishara na miujiza uliokuwa unafanya, ukasema ya kwamba miujiza uliofanya wewe watafanya mashahidi wako, watafanya Mungu miujiza mikubwa kuliko uliofanya wewe. Bwana Yesu, taifa likatambue, Afrika Mashariki ikatambue, juu ya taifa lote ikatambue. Bwana Yesu akatambue kwamba shahidi huyo, Bwana Yesu akatambulike kwa ishara ulizompa. Bwana Yesu akatambulike kwa majira na nyakati unazomsimamisha. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya shahidi huyu uliompa kwa ajili ya mataifa yote. Bwana Yesu, tunasema asante kwa shahidi huyu uliomketisha juu ya mataifa yote. Bwana Yesu, tunasema asante mfalme wa amani. Baba, tunapeleka shukrani nyingi kwa ajili ya shahidi huyu. Tunapeleka shukrani nyingi Bwana, tunapeleka shukrani nyingi mfalme juu ya shahidi huyu. Asante Mungu wa Yakobo na Isaka, asante Mungu wa Ibrahimu. Tunamketisha juu ya bawa zako, tunamketisha karibu ya kiti chako cha enzi. Umekikalia Bwana, ulisema utakapokaa naye atakaa na wewe, utakapotembea na tembea na wewe. Bwana Yesu, asante kwa maneno yako, asante kwa neno lako mfalme, asante kwa ajili ya neno la mafuta, asante kwa ajili ya neno la mafuta Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya 22. Asante Bwana kwa sababu bado unatutia nguvu Jehova, unatutia nguvu tunapoenda vitani Baba, tunatembea vitua mbele, kwa sababu tunajua unapotangulia nyuma yako tunakufuata. Tunajua unapotangulia Bwana nyuma tupo watoto wa Injili inayobadilisha, tupo na shahidi wako mfalme. Anapotia mguu na sisi tunakanyaga, anapokanyaga na acha nyayo na sisi tunaweka ya kwetu. Asante Bwana, asante, asante mfalme amani kwa kukaa naye, asante mfalme amani kwa kumtunza, asante Bwana kwa kumpa siri, asante kwa kumfunulia siri za mbinguni ambazo Bwana hakuna aliyekuwa anazijua. Injili inabadilisha Baba, uliificha kwenye ubavu wako mfalme, ukasema kwamba ulipochoma mkuki ilitoka maji na damu. Bwana, kwenye ule ubavu wako ulimpa Bwana, ulimweka shahidi wako, ukasema atakapotoka tu injili ya mabadiliko itatembea, injili ya mabadiliko itatembea, injili ya mabadiliko itajulikana, injili ya mabadiliko kila taifa. Ripa ya masengerebo. Asante Bwana kwa ajili ya shahidi huyu. Asante Bwana kwa kumtangaza. Asante Bwana Yesu, asante. Maana ukasema utamtangaza dunia nzima, ulimwengu wote utamtambua, ulimwengu wote. Ukasema umemweka ni shahidi wa mataifa, ni shahidi wa mataifa, ni shahidi wa kila vitongoji, ni shahidi wa kila ishara na majira inapotokea. Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Jehova Shama. Jioni ya leo Bwana tunarudisha sifa na utukufu wako mikononi mwako. Ni jioni nyingine Bwana, tupo mbele zako mfalme amani. Injili inabadilisha Baba, ni injili, ni neno lako mfalme amani, ni neno lako la mabadiliko. Wewe ni ufufuo na uzima, wewe ni ufufuo na uzima. Hakuna hata kiumbe kilichokufa ukashindwa. Kaburi zote Mungu zimefunikwa, lakini neno lako linasema hakuna kaburi ambalo liko wazi la wanadamu wote, lakini Bwana kaburi lako li wazi mpaka leo, li wazi mpaka sasa. Ripa ya masiri ya mahantara papa. Shahidi huyu Bwana Yesu alishuhudia, akashuhudia kaburi lako li wazi, akashuhudia Bwana jiwe liliviringishwa, akashuhudia wale mamajusi waliona nyota, walifuata nyota, walifuata nyota Bwana mpaka wakaelekea. Bwana Yesu, nyota jioni ya leo ya mashariki ya saa 12, Bwana Yesu shahidi wako akatembea na nyota hiyo Mungu, maana ulipoliviringisha jiwe lako ripa ya mazee maha, malaika alipoingia akakuta hakuna kitu, akawaambia mnamtafuta nani ambaye yu hai? Ripa ya mazee walitafuta, lakini Bwana kumbe ulikuwa umeshawatangulia. Bwana Yesu, najua injili ya mabadiliko umeitangulia, najua injili inayobadilisha umeitangulia, umeitangulia Bwana, na sisi tunakuja, na sisi tunakuja. Ripa ya mazee maha. Bwana Yesu tunakuja, Yesu tunakuja, tunakuja na masi wako, tunakuja Baba, tunakuja, tunakuja na shahidi wako uliyemketisha. Ripa ya mazee. Bwana Yesu ni shahidi wako, tunakuja.
Baba, tunaifuata nyota, tunafuata nyota yako kama mamajusi walivyoifuata. Ripa ya mama ya maha, ripa ya mahanta rabapasendele. Bwana Yesu, tunakuja, tunakuja, tumeinua bendera nchini inabadilisha, tunapeperusha bendera Bwana ya siku ya 22. Bwana, bendera ya siku ya 22 inapepea. Bwana Yesu, injili yako mfalme amani, tunapeperusha bendera nchini inabadilisha. Siku ya 22 bendera inasimama leo. Siku ya 22 bendera ripa ya mazee ya mahanta rapasanarabo. Bwana Yesu, bendera tunaipeperusha, tunaipeperusha siku ya 22. Bendera inapeperuka leo, bendera inapeperuka Bwana, bado tulipo, bado tupo, tunaipeperusha bendera ya nchi inabadilisha. Taifa lote ikaone bendera hiyo, Afrika Mashariki na Kati ikaisome bendera hiyo. Ripa ya mazee ya maha, ripa ya mahantaraba, iya mahaze, iya pa ya masakata. Bwana Yesu, bendera ya 22, bendera ya 22 leo, bendera ya 22 leo, tunataka tukakuone, tunataka tukakuone Bwana kwa kupitia shahidi wako, tunataka tukakuone Baba, tunakuja, tunakuja Baba, lango li wazi, lango lako Baba ulisema tunapopisha hodi utatufungulia. Bwana Yesu tufungulie, tunakuja, tunakuja, tumebeba bendera, tunapeperusha bendera za nchini inabadilisha, mataifa yote yatapeperuka, nchini inabadilisha ikasomeke, taifa la Israeli ikasomeke, Afrika Mashariki wakaisome. Ripa ya masenderebo ya maha ya mahantarapa sakatatoto. Bwana Yesu, bendera ya 22 leo tunapeperusha bendera ya 22 ina nguvu Baba, tunakuja, tunakuja na nguvu Jehova, maana ulisema shahidi wako anapotoka na sisi tunaingia. Bwana Yesu, nyayo alizokanyaga Baba shahidi wako umempa shahidi huyu pale akatangaze mataifa yote, kwa ajili ya mataifa yote, ulimwengu wote, Afrika Mashariki na Kati. Bwana Yesu, Baba wa mbinguni, leo ni siku ya 22. Sema nasi Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mesia, tunakuhitaji Baba wa mbinguni, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Jehova juu ya madhabahu yako. Asante kwa kupeperusha bendera ya nchi inabadilisha. Asante kwa ajili ya mataifa yote 12. Asante Bwana kwa makabila yote 12, maana ulisema Israeli waliingia Bwana, na Israeli yako tunajua huyu neno lako likasema tena, tunapoikumbuka Israeli na sisi utatukumbuka Bwana. Kumbuka, maana tumeikumbuka Israeli. Kumbuka Bwana taifa la Israeli, wakumbuke wachungaji wote juu ya Israeli yote. Bwana Yesu, tunakuomba kumbuka Israeli, na sisi jioni ya leo tukumbuke. Kumbuka na familia zetu Bwana, kumbuka Jehova, maana lako linasema ya kwamba tuombe kwanza ya kwako, watoto wetu unawajua. Tunapoomba ya kwako Baba, unatusa ya kwetu, unatugusa ya kwetu Jehova. Hata tusipoomba Baba, ulisema sikio lako sio zito hata usiweze kujua, wala jicho lako hujawahi kulala. Ukasema ndege wote wanaviota Baba, wanadamu wote wana vitanda, lakini wewe mwana wa Adamu, ripa ya mazee ya maanta rapo sakata, hujawahi kulala kwa ajili ya injili inayobadilisha, hujawahi kulala kwa ajili ya madhabahu yako ya injili inayobadilisha, hujawahi kufumba macho Jehova, hujawahi kunyamaza Jehova kwa ajili ya mtumishi wako, hujawahi kunyamaza kwa ajili ya familia yake, hujawahi kunyamaza kwa ajili ya watoto wake. Ripa ya masenderebo, ukasema hujawahi kulala, lakini wanadamu wakifika usiku wanalala. Bwana Yesu, viota vyote vinaingia ndege, lakini Baba wewe, ripa ya mazee, wewe Baba ni Masihi, wewe Baba wewe ni Masihi. Hujawahi kulala kwa ajili ya injili inayobadilisha, hujawahi kulala kwa ajili ya shahidi wako na familia yake, hujawahi kumpungukia Jehova, hujawahi kutoka kwenye kinywa chake japo ulipomwita. Tarehe na majira unajua wewe, na saa uliyomwita unajua wewe Baba. Kwa nini kuwaita wengine? Lakini uliandika kwenye damu yako, ukamchorea kilingi chako cha damu yako, ukamweka katikati mfalme amani, ukamwambia atapeperusha taifa lako yote, injili inayobadilisha mfalme amani. Baba, mtunze shahidi huyu. Tunasema asante Jehova Shama, asante kwa kumtumia Bwana Yesu, asante kwa kumpaka mafuta Baba wa mbinguni, asante Jehova kwa kutokulala kwa ajili ya hema lako. Hujawahi kulala Baba, wala kunyamaza kwa Kwa ajili ya nchi inayobadilisha, kwa ajili ya wamama wa nchi inayobadilisha, kwa ajili ya wababa wa nchi inayobadilisha, kwa ajili ya watoto Jehova, kwa ajili ya vijana Baba uliwahi kumpungukia. Kila anapokuita Baba unaitika, akitaka hiki Baba unampa, akisema hivi Mungu unamwambia nyamaza mwanangu nakuja, akilia hivi Baba unamwambia nyamaza mwanangu nakuja, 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 nakuja. Bwana Yesu asante, asante kwa ajili ya vyombo vyote vya nchini.
Ninaomba umpigie Bwana Yesu makofi. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua nafasi hii tena kukaribisha jioni hii ya leo, na leo ni siku yetu ya 22 ya maombi yetu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliangalia kwa habari ya maana ya kufunga au maana ya saumu. Bwana Yesu asifiwe. Niligusa vitu vingi kidogo, lakini leo nataka kuendelea tena. Leo ni siku yetu 21 na leo tutaangalia neno saumu kwa mtazamo mwingine. Leo tutaangalia neno saumu kwa mtazamo mwingine. Saumu ni neno linalotumika katika ibada. Jana tuliangalia kwamba saumu maana yake au ni neno lililotokana na lugha ya Kiaramu. Nikasema kwamba neno hili swaumu linafahamika sana upande ule mwingine, lakini kwetu sisi ukitaja neno swaumu unaonekana kana kwamba umekosea hivi, au unaonekana kana kwamba unataka kuzungumza nini, kana kwamba neno swaumu ni neno la wale ndugu zetu. Lakini neno swaumu lilianza hata kabla Uislamu haujaanza. Na Waislamu au neno hilo swaumu kwa lugha ya Kiarabu wamelitoa kwenye lugha ya Kiarabu na likaanza kutumika rasmi kama neno la ibada. Kwa hiyo neno saumu ni neno linalotumika kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Na maana halisi ya neno hili kisheria, unajua kila neno huwa kuna namna linavyotumika kisheria au kikanuni au kimaagizo au maelekezo au kimtazamo. Sasa neno swaumu ni neno la kisheria au linalotumika kisheria au lina maana hii kisheria, kuzuia. Neno swaumu maana yake ni kuzuia au kujizuia au kujinyima kisheria. Neno swaumu linatumika kujizuia au kujinyima mambo yanayosababisha saumu kubatilika. Hili neno tu wenyewe swaumu lina maana yake, lakini yale mambo tunayoyafanya kuto kujizuia, yale tunayojizuia ili kwamba hili neno liweze kuwa na nguvu, basi kuna sheria ambayo inalibeba hilo neno, na hiyo sheria inayolibeba hilo neno maana yake ni zaidi ya kuacha kula. Tunajua tu kwamba labda kufunga au saumu ni kuacha kula au kuacha kunywa, lakini lina zaidi ya hapo, lina zaidi ya hapo. Na ukielewa haswa maneno ya asili, maneno ya asili, ninapoongelea maneno ya asili, kila kitu kina asili yake, kila kitu kina asili yake. Asili maana yake ni mwanzo, source.
mahala kilipoanzia. Lugha iliyotumika kuandika Agano la Kale ilikuwa ni lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiebrania. Na Agano Jipya, lugha ambayo imetumika kuandika Agano Jipya ni lugha ya Kiyunani. Na maneno yote au tafasiri zote za Biblia katika lugha mbalimbali wametoa kwenye lugha ya asili, wakayatohoa yale maneno wakayaleta kwenye lugha ya kwetu leo. Labda Kichaga, kuna Biblia ya Kichaga, kuna Biblia ya Kisambaa, kuna Biblia ya Kibondei, kuna Biblia ya Kisukuma. Ziko Biblia za aina mbalimbali, na hayo ni maneno yaliyotoholewa kutoka kwenye lugha ya asili yakaletwa kwenye lugha ili kwamba kila mtu aweze kuisoma Biblia na aweze kujua kilichoandikwa mule ndani. Kwa hiyo unapoenda katika neno la asili linakupa maana ile yenyewe, ile maana yenyewe inayotakikana. Maana yake ni nini? Kwamba unapata ile cream, kile ambacho kinatakiwa wewe kuweza kukipata. Kwa hiyo kufunga ndiko huko huko kunaitwa saumu. Na kwenye Agano Jipya utaona imeongeleka sana kufunga, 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 kufunga. Nikakwambia maana tatu ya neno kufunga inayotokana lugha ya Kiyunani. Nikasema namna ya kwanza kufunga ni kuacha kula. Tukamwangalia Yesu. Yesu hakula chakula mpaka alipomaliza siku zake 40. Biblia inasema akaona njaa, sio kiu, akaona njaa. Maana yake hakuwa anakula chakula usiku na mchana. Tuliangalia hiyo kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 2 na ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 2. Lakini tukaangalia maana ya pili ya neno kufunga, maana ya pili ya neno kufunga kwamba ni kula chakula au kunywa kinywaji. Kula chakula au kunywa kinywaji. Mtu anakula aina fulani ya chakula ambacho aidha hakipendi, anakila kile, na hilo tendo linaitwa amefunga. Amejinyima kula kuku, amejinyima kula nguruwe, amejinyima hiki na hiki. Kwa hiyo huyu mtu amefunga, amefunga. Tumemwona Danieli siku zile alizokuwa anaomboleza majuma matatu, hakikuletwa chakula kitamu. Biblia inasema alikula chakula, sikula chakula kitamu. Akasema sikula chakula kitamu. Alikula chakula lakini sio chakula kitamu. Hilo neno chakula kitamu maana yake, ukumbuke Danieli alikuwa yuko level ya juu, hakuwa sio mtumwa, hakuwa anaishi kama walivyokuwa anaishi wengine. Alikuwa amevuka katika madaraja tofauti tofauti, kwa hiyo alikuwa na cheo, alikuwa posho yake serikali ya Kibabeli ndio ilikuwa inamlisha. Maana yake mesi yake au chakula chake ambacho alikuwa anaandaliwa kilikuwa sio chakula cha kawaida. Ni kama ambavyo unaona viongozi huwa wanaandaliwa vyakula. Ukienda kwa mfano Ikulu, utaona rais chakula chake anachokula kinapimwa na anakula vizuri. Waziri mkuu hali kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu serikali inampa kila kitu huyu mfanyakazi wake ili asiwe akawa na sababu yoyote itakayompelekea ashindwe kutimiza majukumu yake ya kazi. Kwa hiyo Danieli alikuwa mahala ambapo kuna kila kitu, kuna aina ya vyakula vyote. Nikakupa mfano kwenye familia au kwenye nyumba ya Sulemani. Nyumba ya Sulemani kila siku alikuwa anachinjwa ng'ombe au kondoo au mbuzi. Maana yake kila siku kwenye nyumba ya Sulemani ilikuwa ni sherehe. Ni sherehe. Yaani hakuna siku amekula mchicha na maharage, kila siku wanakula nyama. Sasa kwenye mazingira kama hayo sasa, unapofunga maana yake unasema katika majuma matatu au wiki nzima sitakula haya mapochopocho, nitakula tu mtama na maji, yaani chakula cha dhaifu cha aina fulani.
Huko kunaitwa kufunga, ambapo tunaona kwa lugha ya Kiyunani maana ya kufunga. Lakini maana ya tatu ya kufunga tukasema kufunga ni bila kula chochote na bila kunywa chochote, usiku na mchana, hauli chochote, haunywi chochote. Tunamuona Musa mtumishi wa Bwana akaingia katika wingu. Tuliangalia kwenye kitabu cha Kutoka, ile sura ya 24 mstari wa 18. Tunamwona Musa akaingia katika wingu akawa na Bwana siku 40 mchana na usiku. Maana yake hapo hakuna movement ya kwenda kununua chakula, kupika chakula au kuandaliwa chakula. Maana yake alikuwa siku 40 usiku na mchana amefunga, anamuomba Bwana. Anamuomba Bwana, yuko na Bwana. Nikasema neno jingine ambalo tumelipata kwenye kitabu cha Esther. Tunaona Esther akawaambia, msile wala msinywe kwa ajili yangu, mtafunga kwa ajili yangu, hamtakula wala hamtakunywa siku tatu. Alafu na mimi na wajakazi wangu nami tutafanya vile vile, alafu nitaingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Kwa hiyo unaona kufunga kunako hali wala hanywi, hali kitu wala hanywi kitu. Kwa hiyo hizo ni maana tatu za kufunga. Unaposema niko kwenye mfungo, mfungo upi? Ndio maana mfungo wetu sisi tulionao ni mfungo ambao tunafunga, hatuli, tunakunywa tu masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lengo haswa la kufunga, maana yake unaubidisha mwili, unaudhabihu mwili, unajisacrifice kwa Mungu, unajitoa kafara, unajitoa sadaka. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 12, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, kitabu cha Warumi utaona anasema hivi Mtume Paulo: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hebu sema ibada yenu yenye maana. Anaongelea kwa habari ya ibada yenye maana, kuitoa miili yenu iwe sadaka. Neno dhabihu maana yake sadaka, na sio tu sadaka ya kawaida, sadaka yani sadaka ile ambayo ina high quality, maana yake umejidhiri. Ndiyo maana nikakwambia kwamba kwa habari tuliyosoma kwenye kitabu cha Esther, anawaambia mtafunga kwa ajili yangu. Maana yake Mordekai pamoja na watu wa Shushani ngomeni au Wayahudi walioko Shushani ngomeni wanafunga kwa ajili ya Malkia Esther, wanafunga kwa ajili yake, wanafunga siku tatu, hawali wala hawanywi kwa ajili ya Malkia, ili kwamba apate kibali cha kuingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Anafunga, anawaagiza watu wanafunga. Nikakwambia hiyo saumu au kufunga huku kwa wana wa Israeli hakuwafaidii kitu wao, lakini hao wapo katika uovu ambao tayari umepangwa tarehe kadhaa, siku kadhaa. Kuna uovu ulishapangwa, umepangwa. Paulo akasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6. Hebu tuangalie Paulo anaongelea kwa habari ya siku ya uovu, siku ya ubaya, siku ya ubaya. Ina maana kumbe kuna uovu unaweza kuwa umepangwa, kuna uovu unakuwa umewekwa mahala fulani, haujakupata bado, haujatokea bado, lakini kuna uovu umewekwa mahala fulani. Ndivyo ambavyo wana wa Israeli walioko Shushani ngomeni, kuna uovu ulikuwa umeshapangwa kwa ajili yao. Hebu angalia kitabu cha Waefeso ile sura ya 6. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Hebu sema siku ya uovu. Hebu sema siku ya uovu. Aha, kwa hiyo kumbe kuna siku ya uovu. Tunaona Wayahudi walioko Shushani ngomeni, ilikuwa imeandikwa, kumeandikwa waraka wa kuwakatilia mbali wote Wayahudi walioko Shushani ngomeni. Na huo waraka una tarehe na siku na saa ambao huo uovu utatimizwa. Na jambo hili Mordekai akalijua, lakini Mordekai alikuwa hana uwezo wa kulitengua. Akamfuata Esther, kwa sababu Esther alikuwa ni malkia. Alipomfuata Esther akamwambia Esther, tunaomba chonde chonde utusaidie, kuna waraka umeshasambaa mji mzima, tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani, Wayahudi wote walioko Shushani ngomeni watachinjwa, lakini wewe ndio ambaye una uwezo wa kutusaidia. Wakati huo Esther hakuwa ana nguvu au hajui chochote cha kufanya. Kwa hiyo alikuwa kwanza hajui kwamba kitu gani kimemfanya amekuwa malkia. Yeye anafikiri amekuwa malkia tu kwa sababu alikuwa na haja ya kuolewa, lakini kumbe ilikuwa si haja ya kuolewa haswa, lakini ilikuwa kuna mpango ambao Mungu ameukusudia kwamba kupitia Esther atakuwa connection, atakuwa connector kwa ajili ya kuleta wokovu kwa ajili ya Wayahudi, lakini alikuwa hajui na hana uwezo wa kufanya chochote. Ndipo Esther alipoambiwa akawaambia hivi, mfalme ameshaingia kuabudu miungu yake, na hivyo mimi siwezi, kama ilivyo sheria kwamba mfalme akishaingia kule hakuna mtu ambaye anatakiwa aende mpaka yeye mwenyewe amemuita. Mimi hajaniita, nina zaidi ya siku 30 hajaniita. Ndipo Esther akaambiwa, usiposimama kwa ajili ya jambo hili utaangamia wewe na mlango wa nyumba ya baba yako. Ndipo Esther akaambia, basi naombeni mfunge kwa ajili yangu, kaacheni kula, kaacheni kunywa siku 3, alafu na mimi nitafunga, alafu nitaingia kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Esther anatiwa nguvu. Tunaanza kupata picha kwamba kumbe kufunga huwa kunatia nguvu mikono iliyolegea, kufunga huwa kunatia nguvu viuno vilivyolegea, kufunga huwa kunalifanya jambo ambalo limepoteza uwezo wake likapata uwezo wake na likasimama na likafanya vitu vikubwa zaidi ya vile tunavyowaza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuonyesha mfano mwingine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23 mstari wa 12. Zaidi ya watu 40 wakajifunga kwa kiapo. Wayahudi hawa wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa saumu, kujinyima kwa ajili ya kutimiza matakwa fulani. Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Kwa hiyo kumbe mpaka hapo swala kufunga ni kibibilia. Hebu sema amen. Ulimwengu wa roho huwa unafunguka pale mtu anapofunga na akaomba, unafunguka kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata watu ambao hawamchi Jehova wanaicha miungu yao mingine, wakitaka wafaulu kwenye jambo fulani wanafunga, wanajinyima, wanaacha kula ili kwamba wapate breakthrough kwenye mambo yao, wapate mpenyo kwenye mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia yetu inatuambia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 58, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza tulisoma jana, nisingependa nisome tena, lakini ule mstari wa 6 anaelezea aina ya swaumu aliyoichagua. Maana yake aina ya kufunga alikokuchagua. Cha kwanza ni kufungua vifungo vya uovu, ni kulegeza kamba za nira, ni kuacha huru walioonewa, ni kuvunja kila nira, ni kuwapa wahitaji chakula chako, ni kuwavika nguo wasio na nguo, ni kuwasaidia walio maskini. Anaongelea vitu vingi sana pale, na utaona ule mstari wa 8 anasema utakapofanya hivyo ndipo nuru yako itatokea ghafla. Na anasema haki yake itakutangulia. Anasema utukufu wake utakuwa nyuma yako, utakufuata nyuma yako. Anasema utakapoita ataitika, atasema mimi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa kwa nini neno saumu si tu kuacha kula wala kuacha kunywa. Maana yake ni kujizuia. Mtu anaweza kujizuia, ana kitu asile yeye akakupa wewe. Nisikilize hapo kwa makini, nisikilize hapo kwa makini sana. Kuna mtu yeye si kwamba anafunga, lakini kuna kitu anakipenda sana, anakipenda sana sana sana, anaamua kukupa wewe, lakini wewe unakuwa hujui unakipokea mkononi mwake, lakini kwake huyo mtu ni swaumu. Ushawahi kujiuliza, huyu mtu hamchi Mungu kabisa, muovu hujawahi kuona, lakini huwa anawatembelea watoto wa yatima na anawapa msaada. Ushawahi kujiuliza huyu mtu wapi na wapi? Huyu mtu ni wapi na wapi? Mbona huyu mtu kabisa sio mwabudu, haabudu, yani msikitini haingii, kanisani haendi, lakini unamuona anajibidisha kuwasaidia watoto yatima. Wao unaweza kumpuuza au unaweza kuona acha tu kwa sababu anazo, acha mtu. Mwenzako yuko kwenye swaumu, yuko kwenye swaumu, kuna vitu anafanya ili mambo yake yaende kwa upande fulani. Hiyo ni namba moja. Namba ya pili, kuna mtu yeye anakulinda, anataka maisha yako yawe yaharibike, ana uwezo wa kukupa kitu chake anachokipenda, aidha vazi, akakupa vazi. Ikumbukwe vazi huwa lina uwezo wa kubeba roho. Akakupa vazi au akakupa kiatu chake au akakupa saa yake, lakini alikuwa anaivaa yeye na alizawadiwa, inawezekana alizaidiwa yeye, kuna mahala alipewa kama zawadi. Kwa hiyo akaona hapana, acha nimpe huyu. Wewe unapopokea unasema ise, yani ameniheshimu, nimeheshimika kweli, lakini kumbe ana malengo fulani, ana makusudio fulani ambayo wewe huwezi kuyafahamu. Saumu niliyoichagua ndiyo hii, Mungu anasema. Lakini kuna watu ambao wana maarifa ya kiroho, hawafanyi kama Mungu anavyofanya, wanafanya kwa nia ya upande mwingine. Na ikumbukwe, shetani hakuna kitu ambacho ametengeneza hata kimoja, vyote anavigeuza, anaiga, anavigeuza kuvitumia kwa ajili ya matakwa yake, kwa ajili ya matumizi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote mtu analolifanya kwenye maisha yako, ndio maana maandiko yanasema hivi, mlapo au mnywapo, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu popote panapoliwa au watu wanapokunywa, wanafanya kwa ajili ya, kwa ajili ya. Hasa huyo ya ni nani? Ni Jehova? Ni Babeli? Ni Baali au ni nani? Lakini anasema mlapo au mnywapo, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ina maana kuna wanaokula na kuna wanaokunywa kwa ajili ya utukufu wa miungu yao. Ndiyo maana unaona siri hii, Danieli walikuwa ni watu wa rohoni, wakiwa kwenye jumba la kifalme Babeli, wameandaliwa posho ya mfalme. Walipochungulia kwa jicho la kiroho, wakagundua ndani ya chakula sio bure. Chakula hiki kina impact fulani fulani zinazojiungamanisha na Mungu wa taifa lile ambao alikuwa anaabudiwa. Na ndio maana walikataa kula kile chakula. Si walikataa kwa sababu hawana appetite nacho. Waliona kuna kitu kinasafirishwa ndani ya hichi chakula, wakasema hapana, sisi tunaomba mtupe mtama na maji tule. Na ili ujue kwamba ilikuwa ni serious case, yule msimulizi alisema, jamani, msije mkaniletea matatizo, msije mkaniletea matatizo. Akamwambia basi kama ni hivyo unaogopa wewe, tujaribu siku 10 tu kwanza, afu angalia afya zetu. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hawa jamaa wasipokula, akili yao ile IQ yao, akili yao ita drop.
Itadrop kwa kiwango fulani, lakini wao IQ yao ikaongezeka mara 10 zaidi, ikawa bora mara 10 zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe ndani ya chakula au ndani ya kula kuna kitu una gain, kuna kitu unapata kinaingia ndani yake, kinaweza kukushusha chini kikakuinua juu. Ndio maana kuna watu ulipokula tu akili yako ikapungua, uwezo wako wa kutenda mambo ukapungua, uwezo wako wa kufanya vitu vikaenda ukapungua. Kwa nini? Kuna geji imeshuka kwa sababu umekula kitu ambacho kina uhusiano na madhabahu mahali fulani na Mungu mahali fulani. Kwa hiyo maisha yako yakaharibika kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno saumu si tu kuacha kula, si tu kuacha kunywa, ni zaidi ya pale. Na ndiyo maana usikalili kufunga. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, tunapata hilo neno baada ya kuwa bwana mmoja alikuwa na mwanaye ana kifafa, na Yesu aliondoka na wanafunzi watatu kwenda mlimani, akawaacha wanafunzi 9. Huyu bwana alipokuja kwenye eneo la ibada akawakuta mitume 9, akamwambia msaidieni mwanangu anateswa. Wakajaribu kumsaidia, wakajaribu kumsaidia, lakini hawakufaulu, hawakuweza, hawakushinda. Biblia inasema ndipo Yesu akawa anashuka mlimani sasa. Yule baba akamkimbilia Yesu akamwambia, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako wameshindwa kumtoa yule pepo kumsaidia. Yesu akasema, nitachukulia nanyi mpaka lini? Hebu mleteni huku kwangu. Akamkemea yule pepo akatoka. Wanafunzi wakamfuata Yesu faragani, wakamwambia, kwa nini sisi hatukuweza? Yesu akamwambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, lakini namna hizi huwa hazitoki ila kwa kufunga na kusali. Anasema namna hizi, hilo neno kufunga, maana yake linaongelea kwa habari ya kujizuia. Maana yake lazima ujizuie. Kuna wakati unatamani kwenda kwenye starehe, unaacha kwenda kwenye starehe, unaenda kusoma na Biblia. Kuna mahala unatamani, jamani, yani sasa ningeenda, jamani, ningeenda kumsalimia baba, mjomba, shangazi, yani ni mtu wa kutembea hivi, unaamua kujinyima kwamba siendi huku na kwenda hapa. Ndiyo maana utaona wafalme walikuwa ni watu wa rohoni. Babeli, namna walivyokuwa wanaenda, walikuwa na siku 30 kila miaka, kila mwaka wana siku 30. Mfalme anaenda kuabudu miungu yake, anafanya ibada, haoni uso wa mtu, haonani na mtu, hafanyi kazi za ofisi, hafanyi kazi za ikulu. Yeye yuko ndani na miungu yake, anafanya ibada siku 30. Maana yake amejizuia, maana yake amejinyima. Aitamani ingalau weekend hii au likizo hii angeenda mahala fulani, haendi, lakini ana jambo lake, anaimarisha utawala wake, anaimarisha himaya yake, anaimarisha utendaji kazi wake. Maana yake ni mahala pa kujijenga, ni mahala pa kujiimarisha. Na ndio maana mahala ambapo Mungu amepachagua na akaweka utaratibu, nenda hapo kwa sababu ni mahala pa kujijenga, ni mahala pa kujitengeneza. Tunapokuja kwa mfalme Yesu, tunakuja atutengeneze, atujenge, atufinyange, atuumbe. Kuna tabia ataziondoa na kuna tabia ataweka. Kuna mitazamo ataifuta na kuna mitazamo ataweka. Kuna namna ambavyo tumerithi au tumepokea, ataziondoa alafu ataanza kuweka za kwake. Hiyo ndiyo maana halisi ya kwenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hawa walikuwa wana siku, wafalme wana siku 30 wanaenda kuabudu, wawe imara, watengenezwe kwa ajili ya majukumu yao katika utawala wao. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kumbe swala kufunga au swala saumu sio tu kama unafikiri wewe. Kwa hiyo kuna namna nyingine hazitoki. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba Mungu anasema saumu niliyochagua ni hii, cha kwanza kufungua vifungo vya uovu. Kwamba kuna vifungo vya uovu, kuna siku ya uovu, kuna ubaya umetengenezwa, kuna mambo yamewekwa hayawezi kutoka hayo, kwa sababu yawezekana aliyekuwekea ubaya alishawahi kujisacrifice.
Na kama aliwahi kujisacrifice, na wewe unakwenda kichwa kichwa, unadunda, unashindwa kutoka pale, hali ya kwamba umeomba, umeombewa, unashindwa kutoka pale. Kwa nini? Kwa sababu huyu ambaye ametengeneza kombora lake, ametengeneza kifungo hicho, ametengeneza ubaya huo, mwenzako tayari alishalipa gharama za kutosha. Na nikasema kwamba dhabihu ya mwisho kabisa ni mtu kuamua kuutoa uhai wake. Mtu kuutoa uhai wake. Ndio maana Yesu sadaka yake haina mpinzani, kwa sababu alijitoa uhai wake. Unapofunga unajiua. Ndio maana nikakwambia hivi, swala la kufunga ni tofauti na kuishi na kushinda njaa. Unaweza kushinda njaa mpaka saa 8 mchana, mpaka saa 10 na usijisikie vibaya. Hivi leo nimekula kabisa, umesahau kabisa. Lakini unaposema leo nimefunga, unaamka asubuhi saa 11 unasikia utumbo unakwaruza, minyoo imechangamka kweli kweli, inasema hakuna huyu jamaa amekuaje, mbona huyu jamaa hatupi msosi, mbona jamaa hatupi breakfast, mbona jamaa haweki chapati, alikuwa ameshazoea. Watu wanasema unajua ni ule utaratibu wa kula. Sasa ule muda wa kula ukishafika, utaratibu ule wa muda ukishafika, minyoo inasubiria. Kuna vitu vile vinavyo minyoo kwenye tumbo vinasubiria, kwa vinaona hamna kitu, hamna kitu, vinaanza kula ukuta wa tumbo. Mbona siku ukiwa hujafunga hizo saa zikifika, wala uko shwari tu, uko fresh tu, maisha yanaendelea. Sasa mimi hata sisikii kula, sisikii kula. Ila siku zote ukifunga, hicho kichwa kuto kujisikia kula hakipo. Muda wote unajisikia kula tu, muda wote. Maana yani tena vitu vya ajabu, maana unasikia hamu ya ice cream. Wala wewe sio mpendi wa ice cream, lakini unasikia hamu ya ice cream kabisa. Yani jamani, ningepata ice cream hapa, yani ingalau koo langu ingalau unasikia yani limekauka kweli, yani ningepata ice cream. Ya, jamani, hapa mtindi, kama ningepata mtindi. Wewe sio mnywaji wa mtindi, ningepata juice hapa fresh, juice fresh fresh fulani hivi. Na wewe hata hivyo vitu wewe ni mbali mbali kabisa. Lakini unajikuta kuna hamu inaingia ndani yako. Maana kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanakuchungulia, wanasema jamaa yule tumharibie saumu yake, tumsababie ili aonje kidogo kitu kidogo ili mambo yaharibike. Kwa nini? Kwa sababu haukubaliwi kufanya hiyo ibada. Maana yake ni mtu anaharibu ibada yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema katika jina la Yesu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika jina la Yesu ninautiisha mwili, ninatiisha mwili, ninatiisha utawala wa mwili, uniachilie kwa jina la Yesu, nifanye mapenzi ya Bwana. Hebu sema amen. Kwa hiyo swala la kufunga ni tofauti na kushinda njaa. Ndio maana kuna upinzani na kuna vita kwenye kufunga. Kwa nini? Kwa sababu wanajua huyu mtu akianza kufunga anaanza kujijenga, anajiimarisha katika Mungu wake. Kwa maana kufunga maana yake unapofunga au unapojinyima kutokula chakula, unapojinyima kula chakula, unasema sili chakula lakini leo nimefunga, maana yake unaifanya roho yako kuwa huru kutokana na utawala wa mwili. Roho yako inaanza kuwa huru, na hii roho yako inapoanza kuwa huru sasa, inaanza kumkaribia Mungu, inaanza kutafakari mambo ya Mungu, inaanza kukaribia kwa Mungu. Ndiyo pale sasa unajisikia raha, unajisikia yani kuwa karibu na Mungu, unajisikia yani kuomba, unajisikia kumpenda Mungu, unajisikia yani kuwa uweponi mwa Bwana muda wote. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni mzigo. Mwili una namna fulani unaifanya roho yako ikose appetite hata ya kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo unapofunga, maana yake unaifanya roho yako kuwa huru kutoka utumwa, kutoka utawala wa mwili. Nikasema kuna namna mbili ambazo lazima uzifahamu. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una utawala wake na ulimwengu wa mwili una utawala wake. Nikakupa mifano hii kadha wa kadha ya kujifikirisha. Ni mifano ya kujifikirisha. Nikamwambia kwa mfano Yesu. Yesu alizaliwa kimiujiza. Maandiko yanasema malaika Gabrieli akaenda mpaka Galilaya, kijiji kimoja kinaitwa Nazareti, kwa mwanamwali Bikira Maria. Akamwambia, umepata neema wewe kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanawake wengine wanapokea uwezo wa kupata mimba kwa kukutana na waume zao au kukutana na mwanaume, lakini wewe hutakutana na mwanaume. Roho Mtakatifu atakujilia, na atakapokuja atakupa uwezo wewe kutunga mimba. Ndiyo maana akasema mimi sijui mume. Hili jambo linakuwaje wakati sijui mume? Kwa sababu anajua biolojia kwamba ili mtu apate mimba au atunge mimba lazima akutane na mwanaume. Lakini maana yake nini? Anazaliwa aliye mtakatifu, aliye juu, aliye mkuu. Yesu amezaliwa kwenye mazingira haya. Lakini Yesu huyu alizaliwa kwenye mazingira haya, tunamuona alitumwa kwa ajili ya kazi, ili aanze kazi. Tunaona anakwenda mlimani, anafunga siku 40, hali amekaa jangwani siku 40. Wewe si ni mwana wa Mungu? Na hata wakati anabatizwa mbingu zilifunga zikasema huyu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Na Roho Bwana akashuka juu yake akakaa kwenye bega lake kuthibitisha kwamba ametoka mbinguni. Lakini iweje anaomba, iweje anafunga? Kwa nini afunge? Inaweza kuwa hujui kwa nini alifunga Yesu. Lakini cha kwanza, namba moja, Yesu alifunga ili kwamba auchukue utawala wa mwili, aushinde utawala wa mwili, ili aweze kutenda kazi katika mwili, kwa sababu rohoni ana nguvu, lakini katika mwili kuna jambo linazuia. Na ndio maana alipoenda Gethsemane, maandiko yanasema aliomba akasema, sio mapenzi yangu ila mapenzi yako yatimie, kikombe hiki kiniepuke. Na akasikika akisema, roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. It means kwamba kumbe pia kuomba kuna adabisha mwili. Yaani kitendo, na ndio maana kama kuna jambo gumu ni kuomba, kati ya mengi kuomba. Aise, kama kuna upinzani kwenye kuomba, yaani unajikuta kabisa hata yani aise, yaani siku 30 tunaomba tu jamani, jamani tufanye vitu vingine jamani. Tufanye, yaani swala la kuomba ni gumu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kuomba manake unaufanya mwili utende vitu ambavyo hauvitaki au umepigwa marufuku kuvifanya. Maana yake unaenda kinyume cha asili ya mwili, unaenda kinyume na utaratibu wa mwili. Na ndio maana huwezi kukubaliwa kuomba. Na ndio maana utamuona Yesu siku zote alimtolea yeye aweze kumuokoa maombi na dua na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, mbali ya kufunga. Lakini alikuwa kila akimaliza kazi anakuwa na mlimani, anakesha, asubuhi anashuka anaenda, akimaliza anajitenga mbali na mkutano, faragani na Mungu. Maana yake nini? Anajaribu kuutengeneza mwili ule upinzani katika mwili uondoke. Na ndio maana swala la kuomba ni swala muhimu kuliko hata kwenda kwenye miujiza. Kama kuna ibada ngumu ya kufanya ni kuomba. Vitu vingine mtu anakufanya. Kuimba, watu mbona unaimba tu? Lakini waambie watu tuombe. Utamkuta mtu anakuangalia hivi. Umeona maneno yako, una kitu cha kuomba? Yaani mchungaji mimi nashindwa kabisa. Yaani kabisa hata sielewi hata niongee. Yaani nimeshamaliza kila kitu. Nimemaliza yani hapa nimemaliza. Nimemaliza kweli? Lakini mwambie bwana piga story. Aisee. Atakupigia story za Manchester mpaka mchezaji namba 10 namna alivyopiga ule mpira jana, mguu wake na kisigino chake alivyokifanya na mpaka akafunga goli. Unajiuliza haya umeyapata wapi? Hata ushindwe maneno ya kumwambia Mungu, kukaa na Mungu, kuzungumza na Mungu wako. Unapozungumza na mtu muda mrefu, maana yake mnaanza kufanana. Si kama unanielewa eh? Ndio maana Musa Aliposhuka mlimani uso wake ulibadilika. Kwa nini? Alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana. Kwa hiyo aliposhuka ameshuka na uso wa Mungu. Ana ule uso wa Mungu. Sio yeye tena. Unapokaa ukaongea na mtu kwa muda mrefu, mnazungumza, mnazungumza, mnazungumza muda mrefu. Utakapoenda mahali watu wakikusikiliza wewe wanasema, mbona huyu anaongea mbona ni fulani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifunge tu na huombe. Funga lakini omba. Tafuta muda wa kuomba, muda wa kukaa mbele za Mungu. Na jifunze. Maisha ya utakatifu huwa ni kujifunza hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Yesu yeye kwa nini alifunga? Maana yake alikuwa anataka upate utawala wa mwili. Na ndiyo maana utaona alipomalizia mfungo wake shetani akaja. Kwa sababu unajua kabisa huyu amekuja kuchukua utawala wangu wa mwili. Kwa sababu kumbuke dunia, Biblia inasema shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Maana yake ndio mtawala wa nchi. Ndio anaoperate system za ulimwengu, uchumi wa ulimwengu, jeshi la ulimwengu, dini za ulimwengu. Dini hizi asikudanganye mtu. Oh, sisi dini yetu. Hey. Dini hizi achana nazo kabisa. Yuko Mungu wa dunia ana operate duniani na amezishika system. Kuna nguzo zinazoibeba dunia. Uchumi ni nguzo mojawapo inayoibeba dunia. Siasa ni nguzo mojawapo inayoibeba dunia. Dini ni nguzo mojawapo inayoibeba dunia. Jeshi ni nguzo mojawapo inayoibeba dunia. Nguzo nne zinazoibeba dunia. Yaani ukimpekua shetani humkosi mule ndani. Kwenye dini yupo, amekaa kwenye engo moja. Kwenye uchumi naye yuko mule, amekaa kwenye engo fulani. Sasa usiniulize ina maana ambao kwenye uchumi shetani yupo, Mungu wetu yuko wapi? Yeye anaitwa Mungu wa dunia hii. Ndiyo maana Yesu yeye alifunga ili kwamba amnyang'anye ule umiliki, ule uwezo wa kiulimwengu, ili kwamba yeye aweze kufanya mambo yake. Ndiyo maana kuna mahala anambia hivi, mkuu wa ulimwengu yuaja, ila hana kitu kwangu. Ila anakuja, ila kwangu mimi hana kitu. Kwa nini? Alishamshinda tayari. Anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake nini? Na wewe Sabina wapaswa kuushinda wa kwako. Kuna vitu vyako havitaenda kama hujamshinda mwenye nguvu wa eneo hilo. Kwa hiyo sio lazima sasa wewe uishinde dunia nzima, kwa sababu wito wako inaonekana wewe sio wa dunia. Wito wako wewe ni wa taifa. Lakini kuna wengine wao wito wao ni wakanda tu, wa eneo tu fulani, Mungu amewaita kwenye eneo hilo. Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi, wameitwa wito wa kiulimwengu. Maana yake nini? Huyo vita yake sio ya mtoto, ni vita haswa. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa ikonke dunia nzima, aiweke kiganjani mwake dunia nzima. Na ili aweze kuoperate sasa, maana yake lazima aushinde ulimwengu, lazima aoperate, ashinde system, ashinde mamlaka za kiulimwengu. Anapozishinda sasa, ndipo anaweza kuyasukuma mambo yake yakaenda. Tunajiuliza hivi, jamani, Yesu mbona ilikuwa tu akiingia tu akimwangalia tu pepo anatoka? Ndio, wewe jaribu. Mbona mimi nikijaribu haiwezekani? Haiwezekani kwa sababu hata mtaa wenyewe tu hujautawala. Ukoo wenyewe tunakusumbua. Familia yenyewe tu kwanza imekuweka mkononi. Uko hoi. Yaani familia inachotaka chochote wewe. Yaani kwanza yani hawakuoni, yani eti umeokoka. Wanajibu kuna mlokole hapa. Usumbui yani. Watakiwa ufike mahala yani unakuwa mzito, yani ukoo unakukimbilia wewe. Yani wewe ndio mleta ufumbuzi. Sasa kuna namna yake. Na ndio maana utaona Gideoni, Mungu alipomtokea Gideoni alikuwa katika ulimwengu wa rohoni. Gideoni ni shujaa na amewekwa kwa ajili ya ndugu zake ili awatoe kwenye matatizo, awatoe kwenye shida. Lakini kwa namna ya rohoni yeye tayari anacho, ila mwilini hana. Mungu anamtokea anamwambia, sikiliza, wewe ni shujaa, Lakini nitakwambia namna ya kufanya. Cha kwanza, bomoa madhabahu ya Baali alionayo baba yako katika mwili, sio rohoni. Unaelewa? Ni katika mwili. Kuna madhabahu ipo imekumeza kwenye ulimwengu wa rohoni wewe ni shujaa, kwenye ulimwengu wa mwilini wewe ni bwana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale waliopo jana hapa, niliwasimulia ndoto ambayo nimeiota siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Nimeota ndoto, nimelala, wakatokea watu sita, magiant, mapanda ya watu, wakanizunguka, nimelala. Alafu ghafla nikaamka kuangalia, nimezungukwa, nikaingiwa na hofu, nikaogopa, nikaona nimekwisha. Lakini wakati naendelea kuwaza katika hofu hiyo hiyo, kuna fuse moja ikaachia. Nikasema hawa nawaweza hawa. Nikasimama. Niliposimama, unajua mtu ambaye hategemei, unajua kuna vitu ukifanya unamfanya hata asiyetaka kufanya alichokuwa anakusudia kufanya afanye. Nilipoamka wakaona ana kujitetea. Sasa kila mmoja akaja kwa namna yake, ila mimi cha ajabu namkamata mmoja baada ya mwingine kwa vidole hivi viwili, na waminya kama vile unavyominya karanga, unaipasua pa pa pa, nikawapasua wote, alafu nikatoka katika ndoto. Nilipotoka kwenye ndoto nikahuzunika sana, nikamwambia Mungu, kumbe rohoni inaonekana na nguvu, mbona mwilini sioni chochote? Na hii ndio inaotokea watu wengi, rohoni una nguvu, lakini kwenye mwili una matatizo, una madeni, yani unadharaulika, ukisema neno huko, yani unaonekana, lakini rohoni ndoto zako ni za ushindi mtupu, ila ushindi haupenyi kwenye mwili. Unaota una duka kubwa, unaota unashika fedha, unaota yani una maisha mazuri, ila kwenye mwili, ndugu yangu, una madeni ya kufa mtu, biashara haiendi, vitu havitembei. Halafu kuna watu wanajitia moyo, wanasema namshukuru Mungu kwa sababu rohoni imeonekana. Maana mbona haviji mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, haviji. Hama pale. Maana yake Mungu anakupa indicator, anakupa sign kwamba kuna kitu hakiko sawa mwilini. Hujawamaliza kwenye ulimwengu wa mwili, wamekukamata, wamekupakata yani. Yaani wewe ni mtoto wao. Gideoni alikuwa amepakatwa lakini ana nguvu. Alipoanza kushughulika na mambo yaliyomshikilia, maandiko yanasema ndipo Gideoni akaanza kuchipua, Gideoni akaanza kuinuka, Gideoni akawa tishio, Gideoni akawa ajabu, Gideoni akaanza kukaa kwenye nafasi yake ile ya rohoni. Ni maombi yangu nafasi yako ya rohoni uishi mwilini kwa jina la Yesu. Hayo ndiyo maombi yangu, kwamba vile Mungu alivyokusudia uwe rohoni, kule rohoni ulivyo uje, usiishie rohoni, usife ukaenda kaburini bado una ndoto. Ndoto yako lazima uishi. Nasema lazima uishi ndoto yako. Kwa hiyo kwenye mwili sasa kuna mazoezi ya kufanya. Kuna mazoezi ya kufanya. Yale mazoezi unapoyafanya uwe na akili, usifanye mazoezi bila knowledge. Lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na maarifa, kwa sababu maarifa ni ya muhimu sana. Maandiko yanasema pasipo shauri, pasipo mashauri la akili usifanye vita. Maana kwa mashauri fanya vita. Maana yake kwanza isome vita na ielewe vita na ujue namna ya kufanya. Ndio maana Mungu anamwambia Gideoni, nenda kaibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yake, ukaikate na ile Ashera, na yule ng'ombe wa pili ukamtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa. Anampa maelekezo. Inaweza kuwa kwako wewe na kwangu mimi hakuna kitu namna hiyo, lakini kuna maelekezo ambayo lazima Mungu akupe. Tunarudi sasa, unapoomba omba kwa kanuni, kwamba unapoomba usiombe tu kaenda, lakini sikiliza. Mungu anaweza kuongea nao kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia neno lake, kupitia watumishi wake. Yale ni ya muhimu sana.
Ndoto unayoiota kwenye kipindi cha maombi yako ya kufunga au unapomtafuta Bwana, hilo ni neno limekujia ambalo Bwana amelileta. Huwa unalijua au ulijui, huwa unafahamu hiyo ndoto au uifahamu ndoto, wewe ifanyie kazi. Utaona kuna mahala mtu atapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, ukiangalia katika Biblia utaona maandiko yanayotaja neno saumu. Sasa nisingependa kuyasoma, lakini nikutajia hayo maandiko, halafu utayafuatilia we mwenyewe, uangalie hilo neno kwamba sio neno geni, ili kwamba mtu yeyote akikuuliza mjibu kwa neno, mjibu kwa andiko, kwamba usikae tu mbona saumu tena mnaongelea mambo ya saumu kanisani, kwani nyinyi mmekuwa na nini? Lipo katika Biblia. Isaya 58 mstari wa 5 na wa 6 utakuta hilo neno saumu. Isaya 58 mstari wa 5 na wa 6. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 14. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 14. Yoeli sura ya pili mstari wa 14. Yoeli sura ya pili mstari wa 14. Yoeli sura ya pili mstari wa 14. Haya ni maandiko yanayoongelea kwa habari ya saumu kama yalivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno saumu, kila unapoona mahala kwa kufunga, maana yake kuna neno saumu. Sasa hilo neno linapatikana kwenye Biblia, na tunaweza kusema hivi, neno saumu lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza, saumu ni kujizuia au kujikatalia. Ni tendo la kujinyima chakula kwa sababu ya imani ili kuiweka roho yako huru kutoka utawala wa mwili, ili roho yako iweze kuinuka kwa Mungu na kutafakari zaidi. Narudia tena kusoma hapo ili kwamba kama unaandika basi uandike vizuri. Saumu ni kujizuia au kujikatalia. Kujizuia au kujikatalia ni tendo la kujinyima chakula kwa sababu ya imani au ibada, ili kuiweka roho huru kutoka utawala wa mwili, ili roho iweze kuinuka kwa Mungu na kutafakari zaidi. Roho si tu kuwa huru, lakini iwe na uwezo wa kutafakari zaidi. Kuna tofauti ya roho ya mtu kuwa huru. Ukiwa huru na huna kitu ambacho kinaweza kuulinda uhuru wako, utanyang'anywa uhuru. Ndiyo maana ya maandiko yale yanayosema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahala pasipo na maji, kisha husema nitarudi kwenye nyumba yangu. Na anapokuta hiyo nyumba imepambwa, imefagiliwa, huenda akachukua pepo saba wenye nguvu kuliko yeye, waovu kuliko yeye, huingia ndani ya huyo mtu na hali yake huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo swala la kuwekwa huru tu haitoshi, lakini saumu ni kujinyima. Katika kujinyima kuna resho. Kwanza roho yako, nafsi yako, mwili wako unawekwa huru. Halafu mbali ya kuwekwa huru, hiyo roho au hiyo nafsi au mwili uweze kuinuka kwa Mungu. Maana yake roho yako imwishie Mungu, maana yake nafsi yako imwishie Mungu, maana yake mwili wako umwishie Mungu. Ndiyo pale sasa kunakoitwa na Mtume Paulo ukombozi wa miili yenu. Leo hii tukitaka kujiulize kweli kabisa, 100%, roho zetu zinamwishia Mungu, nafsi zetu zinamwishia Mungu, miili yetu inamwishia Mungu? Hakuna. Tupo tu kama robot.
Yaani ndani yetu ni kama moshi mahala fulani, yaani hatuko permanent na Mungu. Tuna Mungu kwa sababu tunahitaji vitu. Angalia watu wengi wanaomtafuta Mungu, utamkuta anahitaji aponywe, anahitaji apande cheo. Na ndiyo maana mtu huyu kwenda kwa mganga wa kienyeji anaenda kwa sababu kiu yake yeye sio Mungu. Kiu yake yeye ni kupanda cheo, kiu yake yeye ni kupona, kiu yake yeye ni kuolewa, kiu yake yeye ni kufanya biashara. Ndiyo kiu yake. Anapoona kwa Mungu hailipi, anaenda kwa sangoma kwa sababu ndiyo kiu yake. Si kama tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo miili yetu, roho zetu, nafsi zetu hazina Mungu. Na ndio maana utamwona Daudi anaambia, nafsi yangu na vyote nilivyo navyo vilihimidi jina la Mungu. Fika kwenye level hiyo sio jambo la kawaida. Yaani mpaka unamhimidi Mungu. Kila kiwango cha kumhimidi Mungu, hata kama angetokea Adriana ungesema pale mbele akasema vitu vya ajabu kuhusu wewe, kuhusu yeyote, haumwangalii kwa sababu haumuoni yeye, unamuona Mungu aliye hai. Maana yake nini? Nafsi yako haiumii tena kwa sababu ya watu. Nafsi yako yani haina changa. Ukiona kidogo tu moyo unalipuka, mtanitambua kuna shida. Mimi nakwambia hayo, nakwambia kwa sababu Mungu anataka tufike mahala tumwabudu katika roho na kweli. Yaani tunapomwabudu Mungu, usikae kanisani mwabudu Mungu uko na mawazo hivi jamani, hivi jamani ibada inaisha saa ngapi? Hivi jamani maisha yangu itakuwaje? Hivi watoto wangu itakuwaje? Nikikosa leo itakuwaje? Yule mdeni itakuwaje? Maana yake bado hauko huru. Na ndio maana unaweza kutoa ibada nusu isiyokamilika. Sasa kufunga au saumu inamfanya mtu roho yake isogee mbele za Mungu. Ni tendo la roho kuwekwa huru, nafsi kuwekwa huru, mwili kuwekwa huru, halafu kusogea kwa Mungu. Cha kwanza kuweka huru, cha pili kusogea kwa Mungu, cha tatu kutafakari. Kama huna uwezo wa kutafakari, huwezi kufanikiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 18. Joshua sura ya kwanza mstari wa 18. Hebu angalia Mungu anavyomwambia Joshua. Anamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako. Maana kitabu cha Torati, yani sheria ya Mungu, isiondoke kwenye kinywa chako. Kwa nini isiondoke kwenye kinywa chako? Kwa sababu kwa kadri unavyoisoma sheria ndivyo unavyokuwa mwanasheria mbobezi. Kwa kadri unavyokuwa unasoma kitu tena tena, unapanua wigo, uwezo wako wa kulielewa hilo jambo kwa kina, kwa mapana na kwa marefu. Tangu asubuhi mpaka sasa jioni, umesoma Biblia mara ngapi? Si ajabu hata umesoma. Umesoma tu sasa hivi nilipokuambia soma. Lakini mangapi kwenye kinywa chako umeyasema tangu asubuhi? Ni mangapi umeyasema tangu asubuhi kwenye kinywa chako? Yaani hilo hilo unarudia hilo hilo, likiisha linakuja, likiisha linakuja, linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili. Kweli tafakari yako itakuwa unatafakari Mungu kweli? Kwa nini usimtafakari yule mtu aliyekutusi? Kwa nini usimtafakari yule mtu ambaye amekunyima ugali, amekunyima, umenyimwa tu kalanga, kalanga. Kuna mtu ukimnyima kitu, amenyimwa tu kitu, anamwaza hivi, kwani amenyima? Mbona mimi nikiwa na zangu unampa? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimechukua nafasi. Hivyo vitu visiwe na nafasi kwenye nafsi yako. Na njia nyepesi ya kufanya visiwe na nafasi ni kuweka sheria ya Mungu kwenye kinywa chako. Maandiko yanasema waipendayo sheria ya Bwana hakuna la kuwakwaza.
Kwa sababu wanaipenda sheria ya Mungu imekava. Kwa hiyo hakuna sehemu ya makwazo. Makwazo yanapokuja yanadunda, ni kama mafuta uliyoweka mahala, maji yakija hayakai kwenye mafuta, yanateleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisiende kule mbali sana, naweza akakupoteza akakuchanganya kabisa. Mchungaji hapo amenichanganya kabisa, hata sijui, naona kama vile sijaokoka. Umeokoka. Sio kwamba hujaokoka, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda. La kutenda huwa linatokana na kutafakari. Huwezi kutenda kitu ambacho hujatafakari. Huwezi. Hauwezi kufanya kitu ambacho hujakiwaza. Ndio maana unachokiwaza utakisema, na unachokisema utakifanya. Ni formula. Kuna vitu hatujui unawaza nini. Ukimwona mtu anaanza kuongea, unajua ndicho anachowaza. Mpeni muda tu, ataanza kukifanya. Kwa sababu kwanza ameanza kukiwaza. Kwa sababu huwezi kusema ambacho ukiwazi. Ndio maana anasema utakapotafakari hii sheria, anasema ukitafakari sheria, anasema bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na ilivyoandikwa. Kuna kutenda isivyo sawa sawa au kuna kutenda ilivyo sawa sawa, na anasema ndivyo utakavyofanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi yako na roho yako. Ndiyo maana Yesu alienda mlimani kufunga. Ndiyo maana Yesu alienda Gethsemane akajidhiri, Biblia inasema kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka hali yake ya jasho ikawa matone ya damu. Maana yake nini? Alikuwa anajaribu kuifanya roho yake itoke kwenye utawala wa mwili, alafu imkaribie Mungu, imwangalie Mungu zaidi kuliko mateso yaliyoko mbele yake. Imwangalie Mungu zaidi kuliko wanafunzi watakaomkimbia baadaye. Imwangalie Mungu zaidi kuliko ambapo atatemewa mate na watu waliowafufulia wafu wao, watu waliowaponyea wagonjwa wao, watu ambao waliwasaidia. Unajua kama kuna kitu kinauma ni mtu uliyemsaidia akakutendea kitu ambacho sicho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yesu alikuwa anapambana. Anajaribu kuiweka roho yake mazingira mazuri, kwamba hata kama ikitokea lolote lolote litakalotokea, acha litokee, lakini nisije nikabadilisha mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ni vizuri kuweza kujua hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya saumu ni kujihifadhi, ni kujihifadhi au ni kuhifadhi kila kiungo chako kutokana na mambo yasiyotakikana ili usije ukajinajisi. Ni kuhifadhi kila kiungo chako kutokana na mambo yasiyotakikana uliozuiwa. Kile kitendo kinaitwa saumu. Unahifadhi, unachunga, unaangalia kwamba kuna baadhi ya vitu no, hiki no. Ndio maana Yesu akawaambia hakuna mtu aliyeacha. Kuna vitu hauachi kwa sababu ni dhambi. Unaacha kwa sababu vinaweza kukulia muda wako, vinaweza kuharibu title yako, vinaweza kuharibu CV yako, vinaweza kuharibu maisha yako. Anasema kwamba ndio maana Yesu alikuwa anajitenga. Kuna wakati mwingine alikuwa anajitenga. Maisha ya kiutumishi ni maisha magumu sana kwa wale ambao wanapenda kuwa watumishi. Kwa wale ambao wanapenda kuwa watumishi. Na ndio maana kina Samsoni walishindwa. Kwa sababu ulimwengu uliingia ndani yao. Dunia iliingia ndani yao, walishindwa. Na mwisho wa siku hawakufanya kile ambacho walitaka kufanya kwa matokeo ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Kwa sababu kuna kujitenga. Kuna mahala unajiuliza, kwa nini nisiende?
Mimi na mimi si jamii. Mungu anakuambia hapana, uko usiende. Na usipoenda kuna watu wanakuchukulia vibaya, na huyu naye analinga, ana malingo kweli, yeye ndio aliona yeye ndio yeye, kumbe hamna kitu. Kwa unajikuta acha niwaridhishe tu watu. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa vinakusaidia wewe kuweza kuwa katika level fulani. Sasa ili mtu wa Mungu awe huru, apate mahitaji yake, atimize ndoto zake, aishi maisha ya ushindi, awe na njia iliyonyooka. Nirudie tena, ili mtu wa Mungu apate mahitaji yake. Kila mmoja hapa kuna kitu natamani upate ambacho ndicho hitaji lako. Kuna mtu uko hapo unatamani kabisa, mbali ya kupata hitaji lako, lakini unatamani utimize ndoto zako. Wewe unafikiri kuna watu ambao hawapendi kutimiza ndoto zao mpaka wanakufa? Wanapenda, lakini kuna kitu kimewazuia wasitimize ndoto zao. Lakini pia inawezekana wewe sio kutimiza ndoto yako, lakini wewe unatamani uishi maisha ya ushindi. Hakuna mtu ambaye hapendi kuishi maisha ya ushindi, lakini kipo kinachosababisha asiishi maisha ya ushindi. Inawezekana sio tu kuishi maisha ya ushindi, lakini unatamani uwe na njia iliyonyoka. Unatamani maisha yaliyonyoka, njia iliyonyoka. Sasa kuna vitu vina uwezo wa kuzuia haya yasitokee kwenye maisha yako. Lengo la kufunga kwetu na kuomba kwetu siku 30, usisahau hiyo, ni kubadilishwa. Samueli wa kwanza sura ya 6, sura ya 10 mstari wa 6 anasema, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Tunatamani Mungu atugeuze. Tuna matazamio, tuna matarajio. Hatufungi au hatukutani hapa bila matarajio. Na matarajio yanaitwa imani, ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, ni bayana mambo yasiyoonekana. Maana yake kama unaomba na huna imani, achana nayo. Achana hiyo biashara. Yaani kama unaomba kusindikiza au kuomba kama kidini, achana nayo. Usifunge kama kidini, wala usifunge na kuomba kirokole. Omba ukiwa unajua nataka, nina matazamio. Matazamio yangu ni kwamba Mungu anigeuze, Mungu anibadilishe. Na ziko hatua za kubadilishwa. Tangia siku ya kwanza Mungu alikuwa anaweka jiwe la kwanza, anaweka jiwe la pili, anaweka jiwe la tatu. Nyumba haisimami siku moja. Nyumba inasimama siku mpaka siku. Baada ya siku, kama siku hiyo ni mwezi mmoja, maana yake utaikuta nyumba imekamilika unapewa ufunguo wako, lakini haikukamilika siku moja. Kuna waliochimba msingi, akachimba msingi, kuna walioweka mawe kwenye msingi. Kuna watu ambao waliinua ukuta wakafika kwenye rinta. Kuna watu waliopaua, kuna watu waliweka madirisha, kuna watu waliweka milango, kuna watu waliweka tiles, kuna watu wameweka ceiling board, kuna watu wameweka nakshi za ndani. Nyumba unaikuta imekamilika, unasema wow, nyumba. Lakini hiyo nyumba haikuanza siku moja, ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza safari ilishaanza, na kuna vitu vingi. Kama umekuwa mdadisi na umekuwa mtu ambaye una imani na ukafuatilia, utaona kuna maendeleo na kuna mabadiliko kwenye maisha yako. Kama hujaona hivyo, una shida, unakimbiza upepo na haina maana yoyote. Na ndiyo maana sasa mtu unamaliza unaanza, hata mimi siona kitu chochote. Sio kweli, mimi siamini. Yaani sio kweli eti kwamba Mungu akuache tu hivi unakuja bila kupata kitu. Hicho kitu hataki. Mungu sio dhalimu kiasi hicho. Inawezekana uzembe wako, inawezekana ni kwa sababu hujui, inawezekana kwa sababu hujatilia maanani, inawezekana kwa sababu hujaamua kushika hatua ya kwanza. Kama Gideoni asingechukua hatua ya kwanza kama Mungu alivyomwambia, isingetokea yeye kuwa shujaa. Lakini alipoambiwa Nenda kaibomoe madhabahu ya baba yako. Alienda. Na ilikuwa ngumu. Biblia inasema aliogopa. Alichukua vijana, akaenda usiku. Ibidi abomoe asubuhi, lakini alienda usiku. Lakini amefanya. Haishii hapo, aliamua kupita katika mji akaanza kuchagua watu. Ilikuwa ngumu, watu walikuwa wanamuuliza wewe ni nani? Umetokea wapi? Imekuwaje? Lakini anafanya kile na Mungu anampa neema. Hakitatokea kitu vipi? Hicho kitu hakipo. Ni process. Hatua ya kwanza unaimarisha. Kwanza amini kwamba umeipata, umeipokea. Alafu ianze kuifanyia kazi. Utajikuta level yako ya kiufahamu inabadilika. Mimi nikwambie, siku 30 hivi zimebadilisha uwezo wangu wa kiroho kabisa. Kuna vitu, kuna namna nikisoma Biblia au kuna namna nikisikiliza mtu, kuna namna nikiangalia mambo sivyo kama nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo naanza kuona kuna kitu nimekipata. Watu wengi huwa tunaangalia vitu vya mwilini. Sikiliza, vitu vya mwilini ni vya muda. Mtu anaangalia, mbona sasa mimi, mbona bado nalala njaa? Mbona bado na nani? Mbona bado biashara haiendi? Rohoni kwanza, maandiko yanasema hivi, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwa. Cha kwanza, Mungu anakulisha kwanza roho yako. Labda kama digestion yako, spiritual digestion yako haitaki press, haifanyi kazi vizuri. Kuna mfumo wa mmeng'enyo wa chakula cha kiroho na kuna mfumo wa mwili wa mmeng'enyo wa chakula cha kimwili. Sasa kama digestion system yako ya kiroho haifanyi kazi vizuri, hiyo ni shida nyingine ambayo unahitaji daktari wa kiroho ashughulike na huo mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tutakuja kushughulikia kabla tujamaliza, tutashughulikia kwa habari ya mfumo wa kiroho wa kudigest vitu. Kuna vitu haviwezi kutumika katika mwili mpaka vimekuwa digested. Ukila ukavimbiwa, kile ulichokula huwa kinatoka kinafrashiwa, hakifyonzwi wala hakitengenezi neutron kwenda kwenye mwili kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa hiyo chakula unapokula, kazi ya digestion system ni kutenganisha kile chakula kinachotakiwa, kinapelekwa, kinasafirishwa, mwili unajengwa. Na unamkuta mtu ana misuli, mtu anakuwa na nguvu. Kwa mfano, mimi nilikuwa tangu nikiwa mdogo, mamangu alikuwa ananiambia, alikuwa anamsikia sana akisema dagaa wanaimarisha mifupa. Nimetokea kuwapenda dagaa sana, kuimarisha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usinicheke kwa sababu ndio niliambiwa hivyo. Kwa hiyo mimi dagaa napenda kweli, dagaa napenda. Lakini kuna mahala pengine wanasema hivi samaki aina anaitwa sato au sangara huwa anasaidia memory, kumbukumbu, uwezo wa akili. Ndio maana wale wenzetu wa kanda ya ziwa wako wana IQ kubwa sana. Sasa sikiliza wenzangu na mimi. Hatari tu. Waulize wanakula nini? Wanakula panya. Angalia wale wanaokula panya jinsi walivyo. Ovyo tu. Nikasikia. Acha nisiende huko. Sasa nisikia neno moja limetokea mahali, akasema watu wanani, watu wanatokea upande fulani. Nikasema wana utani, nikasema hawajui wa jamaa wanakula panya. Mwambie mwenzako unakula nini? Akili yako pia inategemea na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama akili yako inapambana, jamani, niombeni akili, badilisha mlo. Kuna vitu acha kula ili akili ikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio unakunywa togwa. Kuna watu wenzangu hapo kati hapo wanapenda togwa kweli. Ni washirikina hujawahi kuona togwa. Yaani wana akili ya ushirikina huja, yaani chochote kidogo tu lazima akafanye dawa. Watu wa ndugu zangu tunapakana hapo sehemu fulani. Hatari tu.
Wanakunywa togwa na tula. Je, kwa hiyo vitu unavyokula wakati mwingine pia ni muhimu, usile tu, usile tu, usile tu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo. Naomba niishie hapo kwa leo, alafu kesho tutaendelea tena. Nataka umuombe Mungu. Naamini haya ninayosema au tunajifunza, Mungu ameyaleta kwa sababu hayajapita kwako kwa bahati mbaya. Yaani Mungu hakoseani. Maana yake Mungu amekusudia. Na hupaswi kujiuliza mbona ni mimi sio yule. Kila mmoja ni mbegu kwa ajili ya mazao yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho mimi ndicho ninachoamini. Sasa ndani yako kuna uwezo, lakini kuna kitu kimewekwa juu yako kugandamiza ule uwezo. Yaani sisi tulioko hapa tunatofautiana. Vile ulivyo wewe kuna kilichokugandamiza, ndio maana uko vile. Haukuumbwa na Mungu hivyo, wala haujaandikiwa iwe hivyo, lakini kuna kitu kimekugandamiza. Sasa kazi yetu ni nini sisi tunapokuja tukajifunza haya? Maana yake ni kupata maarifa, halafu kilichotugandamiza kiondoke. Kikiondoka, kuna uwezo unaachiliwa. Sasa maarifa huwa yanaondoa, lakini pia kuomba nako pia kunaondoa. Kwa hiyo nataka tuombe muda huu kwa dakika kama 10 hivi, kilichogandamiza maisha yako ya mwilini kiachilie. Gideoni alikuwa na nguvu tayari. Hapo ulipo una nguvu tayari. Una nguvu tayari. Yaani ziko nguvu tayari ndani yako, ila kuna kitu ambacho kimeshikilia nguvu zako. Kuna vingine kwa sababu ya ujinga. Ujinga sio tusi, ni kukosa kuwa na ufahamu au uelewa wa kitu fulani. Kwa hiyo kimekushikilia, ndio maana uko hivyo. Unapopata maarifa, kile kitu kinakosa uwezo, kinakuachia. Unachukua hatua sasa. Unapochukua hatua, unaona matokeo. Hayatatokea vupu, hatua kwa hatua. Na ndio maana jambo kubwa usisahau kumshukuru Mungu kwa kila hatua. Hata vile ulivyo, hata kama hauko vizuri, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ya hivi nilivyo. Hata kama unaona kabisa hakuna hatua uliyoipiga, lakini mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ya hivi nilivyo. Shukrani inamfanya Mungu afanye yale ambayo wewe usingeweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tumuombe Mungu. Kama utakuwa umeshindwa kuomba kabisa, mshukuru Mungu tu, inatosha. Lakini kwa wale wenzetu, nataka tuondoe, kuna jiwe litoke, ili ule uwezo uliofichwa ndani yangu uanze kuonekana, ule uwezo wa kibiashara uanze kuonekana, ule uwezo wa kuyafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana uanze kuachiliwa. Kuna kitu lazima kiondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame sasa. Naomba usimame. Sema, Bwana Yesu, ninakutumaini wewe, ninakuamini wewe, mwamba wa wokovu wangu, kimbilio wakati wa dhiki, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Nimeyainua macho yangu, nimetazama milima, lakini msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndio uliumba hizi mbingu na wewe ndio umeziumba hizi nchi, na kila kilichomo umekiumba wewe, na hukipa chakula chake katika jina la Yesu. Umeniumba Kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Ninaomba Bwana, sawasawa na makusudi yako kwa wakati uliokusudia kwangu, fanya jambo kwa jina la Yesu. Najua hakuna mkono mkubwa unaozidi mkono wako, hakuna sikio kubwa linalozidi sikio lako, hakuna kinywa kikubwa kinachozidi kinywa chako, hakuna akili kubwa inayozidi akili yako. Wenye hekima wa dunia wamefanya vitu kwa akili zao, ila wewe unapita fahamu zao, unapita akili zao. Ni kweli wamenifunga, ni kweli wamenizuia, ni kweli wamenishikilia, lakini wametumia akili za kwao, sio akili yako. Akili yako haichunguziki. Akili yako sio kama akili zetu wanadamu. Hata mawazo waliyoyatumia kutafakari, kuwaza namna ya kunifunga, namna ya kunishikilia, mawazo hayo sio kama mawazo yako. Yako yako juu sana. Na kujia wewe Bwana uliye na akili zilizo juu sana, na kujia wewe Mungu uliye na mawazo yaliyo juu sana, katika jina la Yesu nimekuangalia wewe. Daudi akasema, nimeitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, usiyeuacha mguu wangu usogezwe, usiolala, usiosinzia, Mungu wa Israeli unailinda taifa lako. Ninaomba leo Bwana, natumia akili yako kufungua vile vifungo nilivyofungwa kwa kutumia akili zao, kwa damu ya Yesu. Natumia mawazo yako kuondoa yale majadiliano na yale mashauri walioshauriana kwa kutumia mawazo yao, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Naliondoa jiwe walioweka juu yangu, ninaondoa jiwe walioweka juu yangu kwa damu ya mwanakondoo. Nakata ule mti walioupanda wakanuiza kwa habari ya maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Na ibomoa ile madhabahu, navunja ile jiwe walioliweka kwa ajili ya kufunga maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, neno lako je, si kama moto na si nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Leo ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo, kila kilichojengwa, kila kilichosimamishwa, nachukua nyundo ninavunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Navunja vipande vipande ile madhabahu, naivunja vipande vipande ile Ashera, naivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Lile jiwe nalivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Napasawazisha mahala palipoparuzwa, nashusha kila mlima kwa damu ya mwanakondoo, najaza kila bonde kwa damu ya mwanakondoo. Nimewekwa leo juu ya falme na juu ya mataifa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kuteketeza, ni bado kujenga na kupanda. Waliokaa wafalme ili kunitesa na paharibu kwa jina la Yesu. Waliokaa wakuu ili kuniharibu na paharibu kwa jina la Yesu. Walipokaa maakida ili kuniharibu na paharibu kwa jina la Yesu. Walipokaa walimu wa sheria ili kuniharibu na paharibu kwa jina la Yesu. Hebu haribu sasa kwa damu ya mwanakondoo. Nenda mbele za Mungu sasa vile vile ulivyo, hata kama hujui kuomba, lakini zungumza naye. Ni baba anasikia sauti ya mtoto. Wewe ni mtoto kwake, ongea kama mtoto kwake, usiongee kama mtu aliyefuzu, ongea kama mtoto kwake. Tukiwa kwa baba zetu, mama zetu, tunaongea vile vile tulivyo, na baba anatuelewa, mama anatuelewa. Mungu Atakuelewa jioni ya leo, atakuelewa tena jioni ya leo, mwanakondoo atakuelewa tena jioni ya leo. Nenda vile vile, wametumia akili zao kufunga maisha yako, wametumia maarifa yao kufunga maisha yako, lakini tumia maarifa ya Mungu, tumia akili ya Mungu, tumia mawazo ya Mungu kutengua mitego yao, kutegua mipango yao, kuharibu saumu zao, kuharibu ibada zao, kuharibu mafungo yao kwa damu ya mwanakondoo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na haribu mafungo yao waliofunga, hawajala wala hawajanywa, waliofunga saumu wakatoa sadaka, wakasaidia yatima, wakasaidia wajane ili wafunge na kushinda maisha yangu, waliotoa zawadi kwa miungu kwa damu ya mwanakondoo. Natumia sheria yako, natumia akili yako, natumia mawazo yako. Akili zako hazichunguziki, mawazo yako sio mawazo yetu, njia zako sio njia zetu. Njia waliotumia kufunga hatua zangu, njia waliotumia kufunga watoto wangu, njia waliotumia kufunga ndoa yangu, kufunga biashara yangu, kufunga huduma yangu. Umesema njia zao ziko chini, lakini njia yako iko juu. Natembea katika njia yako, naziendea njia zao ambazo zinaleta matokeo ya kushika maisha yangu, kushika ndoa, kushika biashara, kushika huduma, kushika kazi kwa damu ya mwanakondoo. Rikapashata, natumia sheria ya neno lako. Wametumia sheria zao, sheria za wachawi, sheria za uganga, sheria za ushirikina. Natumia sheria yako ambayo sheria yako haibatiliki. Natumia sheria yako ambayo sheria yako imehakikiwa. Natumia sheria yako ambayo sheria yako imehakikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata eriamandoroboshata, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninasambaratisha, ninabomoa katika ulimwengu wa roho, navunja katika ulimwengu wa roho, nateketeza katika ulimwengu wa roho, nafuta mahala pao walipoandika nyaraka zao. Wametumia wino, lakini wewe Bwana una wino wako. Wametumia mate, lakini wewe una mate yako. Wametumia machozi, lakini wewe una machozi yako kwa damu ya mwanakondoo. Wametumia hasira, lakini una hasira yako kwa damu ya mwanakondoo aliyejiroga kwa hasira yake, kwa sababu hakupata kile ambacho alikusudia. Kama vile Herode alikasirika kwa sababu mamajusi aliwaambia watakapoenda wakimuona Yesu basi waje wamwambie ili naye akamwabudu, lakini nia yake haikuwa kumwabudu, ni kumuua. Na ndipo ulipoonya mamajusi ukawaambia wasirudi kwa Herode, wapite njia nyingine. Na ndipo Herode alipoona hivyo akaona amedhihakiwa, hasira ikaingia, akaua watoto wa miaka miwili, akaua watoto kuanzia miaka miwili, ile hasira ya kuua, akaua wana wa Raheli. Hata Raheli akalia akasema, sifarijiwi mimi kwa sababu watoto wangu hawapo. Kwa damu ya mwanakondoo, ile hasira yao walioitumia kufunga hatua zangu, huduma yangu, watoto wangu, maisha yangu, naigeuza katika jina la Yesu. Hasira yako inazidi hasira zao kwa damu ya mwanakondoo. Hasira ya Bwana iwake, hasira ya Bwana ikawake, hasira ya Bwana ikawake. Natembea katika hasira ya Bwana, nafungua vile vifungo walivyofunga kwa hasira, kwa damu ya mwanakondoo. Natumia hasira ya Bwana, natembea katika hasira ya Bwana, katika upako wa hasira ya Bwana, katika nguvu ya hasira ya Bwana. Wamekuwa na hasira, wakafunga maisha yangu, wakafunga kazi yangu, wakafunga mikono yangu, wakafunga nyota yangu, wakafunga nafsi yangu, wakafunga mwili wangu. Natumia hasira ya Bwana kutengua hasira zao kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata eriamandoroboshapa eriamakapayamandorobo rekapayamandoroboshapa jaribu kodakapora remandoroboshata katika jina la Yesu. Wamenifunga kwa kutumia upendo feki, wamenijifunga karibu kwa upendo wao ili wafunge maisha yangu. Wametumia upendo kufunga hatua zangu, wametumia upendo feki kufunga hatua zangu, kufunga tumbo la uzazi, kufunga biashara, kufunga kazi, kufunga huduma. Lakini uko upendo wa agape, uko upendo wa agape. Natembea katika upendo, katika upako wa upendo wako kwa damu ya mwanakondoo. Nafungua vile vifungo ambavyo vimefungwa kwa njia ya kupendwa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa njia ya kupendwa. Ripo shatata, nabomoa, na haribu, naangamiza, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaharibu kwa damu ya mwanakondoo, naharibu kwa damu ya mwanakondoo, naharibu kwa damu ya mwanakondoo, naharibu kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata erakapayamandorobo rikaposhatatata katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Erakapashata, wametumia undugu kufunga maisha yangu, wametumia undugu kufunga biashara, kufunga kazi, kufunga huduma. Nami natumia undugu wa Yesu. Yesu ni ndugu yetu mkubwa, ni kaka yetu mkubwa. Natumia undugu wa Yesu kwa damu ya mwanakondoo. Natembea katika upako Nafungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nafungua vifungo vya uovu kwa damu ya mwanakondoo, nabomoa na kuharibu, nateketeza, naangamiza. Wametumia ibada kufunga maisha yangu, wametumia saumu kufunga maisha yangu. Natembea katika ibada ya kimbingu, natembea katika ibada ya kimbingu, ile ibada halisi kwa damu ya mwanakondoo. Natengua kuanzia sasa, natembea katika upako wa ibada kwa damu ya mwanakondoo, natembea katika upako wa ibada, natembea katika upako wa ibada, natengua vifungo vyao, natengua kamba zao, natengua maneno yao, natengua silaha zao kwa damu ya mwanakondoo. Ninapaharibu mahala pao pa juu kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata eriamandoroboshapa erakapayamandoroboshapa eriamandoroboshataraba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu umeshinda, maana umeshinda ili kwamba nasi tuweze kushinda. Umeshinda ulimwengu, tupate kushinda ulimwengu kwa damu ya mwanakondoo. Natembea katika chini ya uvuli wako, natembea chini ya uvuli wako, natembea chini ya uvuli wako. Ninashinda adui zangu, ninashinda magonjwa, ninashinda vifungo, ninashinda baraa, ninashinda kila laana, kila jambo lililowekwa kwenye maisha yangu nalishinda kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata erakapayamandorobo rekapayamandorobo shataraba rekapashataraba periamandorobo shataraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.